Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Mimi nimeshazoea haya maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Muziki bila uchawi unalipa.
Wewe mkushika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.
Mtazamaji, ni kwamba leo tupo maeneo ya Temeke huku jijini Dar es Salaam. Tupo na mama yetu hapa, atajitambulisha anaitwa nani na yeye ni nani katika maeneo haya. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama kwema mama?
Kwema, nashukuru Mungu.
Habari ya maeneo haya?
Salama tu, maeneo yako poa.
Sawa, watazamaji wa PTV Tanzania wangependa kukufahamu wewe ni nani na hapa ni maeneo gani ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Mimi ni Chausiku Asmani Jaza, niko katika mitaa hii, yani ni mtaa wa Tandika. Kiserikali ni mtaa wa Tandika, Dar es Salaam. Niko hapa kwenye mtaa wangu wa Mwongozo, mimi nikiwa kama mjumbe wa nyumba 50 na mjumbe wa serikali za mitaa. Niko kwenye mtaa wangu na raia wangu, tupo vizuri tu. Vijana, wazee, wamama, wote tuko vizuri tu.
Vijana wengi wanachagua kazi, unakuta kijana hataki kufanya kazi kwenye gari ya kubeba taka. Hii unaizungumzaje wewe kama mjumbe?
Mimi nazungumzia hilo ni kweli, lakini aliwafai kwa sababu elimu wengine hawana. Kuzungusha kiti kunataka elimu, kuzungusha kiti kinataka ujuzi fulani. Sasa utakuwa hayo yote huna, utahitaji vipi kitu? Mataka kweli unabeba, kuchimbua mitaro, kazi hizo zote zipo, lakini kweli vijana wengine hawapendi.
Hawapendi kufanya kazi kwenye gari ya kubeba taka.
Hawapendi kubeba taka wala kuzibua mitaro, hawapendi.
Vijana masharobalo.
Wanasema kina dada watawaona alafu watawachukulia ile sio poa.
Lakini wewe unapokuwa unaona vijana wanachagua kazi, unapata picha gani wewe kama mjumbe?
Mimi vijana wanavyochagua kazi napata picha mbaya, kwa sababu atakataa kazi ya kuzibua mtaro, lakini atakaa pembeni na kuvizia mtu. Alfajiri watu wanaopita wanaenda kwenye mchicha, kina mama amebeba vitu vyao anavizia. Kwa hiyo wale nakuwa napambana nao sana, na serikali yangu napambana nao. Kwa sababu gani? Wanawazuru wale kina mama wanapowakaba. Vijana waongeze bidii, watafute maisha ya heri, sio maisha ya shari. Maana ukitafuta maisha ya shari huna uhai, utachomwa moto utakufa. Lakini ukitafuta maisha ya heri utakaa, utastarehe, hata hicho kiti kirefu utakipanda. Baada ya kazi. Unakwenda kumuona mama pale, niwekee moja mbili, unaburudisha mwili.
Vijana sasa hivi wanavaa kata K, kijana anavaa kata K, anapita mtaani kata K kibao, halafu kazi hana.
Mi wale naona wajinga tu, hawana elimu, ndio wao waliokimbia kusoma somo, wanafuatisha mambo ya nje. Wakiona kwenye TV mtu kavaa vile, lakini wenzao sana sana nje wanakuwa katika show. Lakini vijana wetu sisi wa Bongo huku sehemu yoyote wao vazi hilo wanaliona kama ndio vazi, lakini halina heshima na halileti hadhi, hasa kama familia yako iko karibu, watu wanaiona na wewe kijana unavaa kama hivyo, haileti picha.
Sasa vijana wanaiga akina Diamond.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume anavaa vieleni, anashusha, anavaa sijui nini, anapaka paka, anachezesha sigi hizi. Utakuta mtoto wa kiume mwingine kama kakatakata. Nini sasa vijana?
Diamond anasuka kabisa, anasuka, ndio maana vijana wengi wanaiga, wanasema ndio usharobalo na ndio utamaduni wa sasa.
Lakini sio utamaduni wa sasa, ule ni ujinga tu. Kwa sababu hata Diamond anafanya vitu hivyo wakati sana yuko kwenye show. Lakini kama hivyo kwenye show sidhani.
Diamond kama anavaa upuzu puzu.
Sasa ukiangalia vijana wengi mtaani nao vijana wengi wamesuka. Kijana amesuka, ametoboa masikio, anasema mimi namuiga Diamond, ka Diamond mwenyewe katoboa masikio. Ona muuliza wewe kijana huko mtaani, umetoboa masikio alafu huna kazi, na umesuka.
Sasa Diamond mwenzao anachakalika, anapambana, ile kujichetua kwake kwa mavazi ndio faida yake. Lakini sio wanetu sisi hapa wanavaa mavazi yao afu wanakosa kabisa laana. Kwanza wazazi wao hawapendi, pili hawapati faida yoyote zaidi ya wizi na kwenda uchi tu. Kwa hiyo haina maana.
Vijana hao huku Temeke, wewe kama mjumbe, wapo vijana ambao wanasuka, wanavaa hereni huku Temeke, wewe ni mjumbe. Vijana wa aina hii huku Temeke wapo?
Yaani kwa eneo langu kwa kweli sina, kwa sababu wote nawaelewa, vijana wote wa mtaa wangu nawaelewa. Labda ukimuona mtu kaja hivyo basi mgeni huyo, katoka mitaa mingine ndio anakuja hapa. Lakini kwa hapa na imani vijana wangu wote siwatetei, lakini ni ukweli kabisa wanafanya, hawafanyi hivyo.
Hawajasuka wala kutoboa masikio.
Suka wote wala kutoboa masikio wote bado hamna kabisa, wako wanapambana tu. Tunaona vibanda banda vya chips ile wote asilimia nyingi ndo wanafanya tu shughuli zao. Saluni zile za kiume, hapo kuna saluni ya kiume watu rasta nini, ndo kazi moja. Mimi kama mjumbe nawakusanya vijana kwenye shina langu na waeleza maisha jinsi yalivyo na kujituma kunavyotakiwa. Nashukuru Mungu, baadhi ya mtaa wangu hii hapa yote vijana wangu wako kamili na wanafanya kazi, kama vile kuwa na mgundi wa pikipiki, ni vijana wangu wa mtaa wangu. Wanakuwa kama na mabiashara hayo mbalimbali, masaluni nini, wako tayari kabisa kwa kujiunga na kufanya kitendo ambacho wanaepukana na wizi. Wizi upo, lakini kwa mtaa wangu, mitaa yangu sasa hivi wizi hakuna, kwa sababu vijana wote wameamua kujishughulisha na wanakubali kusikiliza usia wa mjumbe hata wa mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Sawa, mjumbe, unapokeaga kesi ngapi kwa siku? Kesi ngapi kwa siku unapokea mtaa wa Mwongozo?
Kwa siku inategemea na maafa yanapotokea, kwa sababu siku ingine watu wanaishi tu vizuri, hamna tabu yote, hamna wizi, lakini siku hasa ikikamilika ya baraa, basi naweza kupokea hata kesi 20 kwa siku.
Hizo za wizi.
Za wizi si sana. Za wizi sasa hivi hapa tunaelimisha sana, sungusungu wapo. Sungusungu wapo, kwa hiyo wizi kidogo umepungua. Umepungua wizi kwa mtaa wangu huu, wizi umepungua. Nashukuru sana.
Wewe vijana wa kabikabi mtaani.
Kwa hapa sasa hivi hawakabi. Mwanzo tu ndo ilikuwa kabla bado sungusungu ilikuwa kweli unakabwa, au wenye mapikipiki kama hivyo wakipita tu wanakupola nini, lakini tangu tuimarishe ulinzi katika serikali yetu ya mtaa, basi tunashukuru Mungu, hamna wizi.
Wewe mambo ni mazuri kwenye mtaa huu.
Mazuri sana kabisa, vijana wapo kamili, wazee wapo kamili, mama wapo kamili, kama vile tuna karibu pale tuna soko la mboga mboga. Kwa hiyo kina mama wote asubuhi wanajumuika pale, na mimi nikiwa kama mwenyewe mpokeaji ushuru pale, niko na kina mama kina baba kabila mbalimbali.
Sawa sawa. Vijana wangapi ambao wanahitaji kazi, wanahitaji vibarua mbalimbali, waga wanakuja kwa mjumbe kutoa maelezo kwamba mjumbe nitafutie kazi ama kibarua chochote?
Vijana ni wengi kwa kweli, wanakuja kuomba kazi, na pia nikiwa kwenye serikali ya mitaa vijana wengi wanakuja kutaka ajira, na sisi kama serikali ya mitaa huwa tunapokea sana ajira. Kwa hiyo tukipokea ajira tunasambazia vijana wote, wanajumuika pale, wanaingia katika kupambana.
Sawa, neno lako la mwisho kwa vijana ambao unafanya nao kazi maeneo haya kwenye mtaa wako wa Mwongozo Temeke huko. Neno lako la mwisho kwa vijana wa maeneo haya.
Neno langu kwa vijana, nawaomba tu waendelee kujistiri. Yaani kwa sisi tunasema kujistiri. Kujistiri ni kuvaa vizuri, kutosuka suka nywele, wapambane tu, wabebe hata mizigo, wabebe hata mkokoteni ili waweze kujikimu kwa maisha yao. Wajitahidi sana, wachane kabisa na mambo hayo ya kuiga. Sasa hivi hamna dunia ya kuiga. Sasa hivi unatafuta mbinu kutoka kichwani mwako na mbinu zenye uhakika ambazo unaweza kujua watakusaidia. Kama una mke basi watakusaidia hata wazazi wako.
Asante sana Bichao kwa muda wako ambao umetumia kuzungumza na PTVTanzania.
Nashukuru na mimi kwa kupata nafasi hii. Nimeweza kidogo kuongea machache ambayo watu wa vijana wakiyasikia litawapa moyo na watapenda wengine kuja kukaa maeneo ya mtaa wangu.
Asante sana.
Haya. Haya, asante.
Sawa sawa. President.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Bwana.
Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakwambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea hayo maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Sana.
Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.